Sasa imeitwa kiyama, kimeitwa alqari'a kwa sababu liannaha taqra'u alquluba bihauliha, liannaha taqra'u alquluba bihauliha, kwa sababu kiyama kina zigonga nyoyo kwa tisho lake. Ule utisho wa kiyama sio mchezo. Mwenyewe Mungu kiyama amekiita nabaun adhim, amma yatasaaluna anin nabail adhimi, aladhimu adhama. Mungu yeye ni mkubwa, lakini hapa amekiadhimisha kiyama, amekiita ni habari kubwa. Kiyama ni habari sio mchezo. Masala ya kukaa tutakutana kiyama, usipende kusema tutakutana, kwa sababu kipo tu. Kullu maati fahuwa karibu. Umejitayarisha nacho nini? Muhimu ni kujitayarisha na hicho kiyama, isiwe ni neno la kukaa kaa mdomoni, tutaonana kiyama. Wengine wanakwenda mbali zaidi. Inshallah kheri, tusijuane mpaka kiyama. Kiyama kuna kujuana mchezo. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi likulli mri'in minhum yawma idhin. Ufanya mchezo kusema tutakutana kiyama. Lazima uwe na qualification na vigezo vya kufanyaje, vya kuweza kukutana na mwenzio. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Sharti wewe umeamini na huyo mwenzako pia amefanyaje? Ameamini. Wote mkiwa na daraja ya imani, na sio imani tu, imani iliyofanyiwa kazi. Watu wengi wanadhani imani tu, imani tu, imani. Hapana, amini pamoja na kazi. Ndio maana katika Qur'ani kila inapotajwa imani inataja nini? Kazi. Illa alladhina amanu, alafu innal ladhina amanu wa amilu salihati, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Hakuna imani isiyokuwa na nini? Kazi ya matendo mema. Na hakuna matendo mema yasiyokuwa na nini? Hawa ni mapacha. Lazima uwe umeamini alafu unaifanyia kazi imani yako. Imani tupu haisaidii iliyokosa matendo mema. Na watu wengi sasa hivi kila ukimuuliza mtu mimi muumini, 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 lakini unamuona hana lolote katika imani yake. Katika Jauharatu Tauhidi tunafundishwa wal imana shrahanna bil amali, imani yako iweke wazi kwa matendo yako. Kwa maana nyingine, yaweke wazi matendo yako kwa imani yako. Si tumeelewana? Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mnaijua aya hiyo? Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lazima uwe na ahsanu, uswali, ufunge, ujitahidi. Hamna kukaa tu mimi muumini, mimi muumini, mimi muumini. Hakuna imani hiyo. Imani inataka kazi, laila nahara, usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Kupumzika kuwepo, lakini kupumzika pia kwa matendo. Unapumzika kwa nia, unapumzika hata unapotaka kulala, usilale kibubusa. Umechoka taabani, lala binnia, na lala ili nipate nguvu ya kuendelea kufanya matendo mema. Aniyatu tumayizu al-adata tumayizu al-adata minal ibada. Nia ndio inatofautisha kawaida ya mtu na nini. Nia yako ndio itofautishe. Sasa Mungu amekupa njia hiyo. Jitahidi sasa kuanzia leo unayosikia maneno haya, usilale kibubusa eti umechoka sana, unavua nguo zako, unakwenda kuoga, unajifunika na shuka. Leo ukitaka kulala, lala kwa nia. Ukitaka kukoga, koga kwa nia. Unachotaka kufanya. Innamal a'malu binniyati.
Hata katika kawaidu za fiqh kuna kaida maalum kabisa, nayo inasemaje? Al-umuru bimaqasidiha, al-umuru bimaqasidiha, mambo yanazingatiwa na yanapangwa daraja kwa sababu ya makusudio. Umekusudia nini? Mwenyezi Mungu atujalie wenye makusudio mema. Haya, tulikuwa tunazungumzia masala hayo ya Al-Qari'a.